Swali ambalo ni swali la msingi kwamba kuanzia jana na sasa hivi katika eneo la uvunjifu wa maadili katika sekta ya sanaa imefikia kiwango ambacho hakuna Mtanzania ambaye alifikia kwamba tumefikia hatua ya wasanii kufanya vitu vya ajabu, vya ajabu sana, sio vya ajabu tu, vya ajabu sana, ambayo tabia ambayo imeuvuka ule uhayawani, umevuka uhayawani. Hatukutegemea hii. Ni ujinga tu na ni ushamba tu wa matumizi ya mtandao isivyo sahihi. Ndipo tulipofikia hapa, kwamba wasanii hawa wamefikia hatua wa kujivua utu, kujivua ubinadamu. Kama binadamu unafanya mambo ambayo kimsingi yangefanyika faragha ndani huko. Unataka kufanya upuuzi wako, uchafu wako, fanyia huko ndani, sio kuweka kwenye mitandao. Sasa kauli ya baraza ni kwamba moja, wala hili silifichi, huyu Amber Ruty huyu, moja, baraza tunasema sio msanii. Kwa nini nasema sio msanii? Hatumtambui. Nasema mtu yoyote anaweza kaimba kidigitali akaweka vyombo kwenye siku hizi iPad zina studio humu, zina studio garage. Naweza nikaimba hapa nikaweka kwenye mtandao nikarusha. Hii haikupi sifa ya kuwa msanii. Nasema tunaimba kuanzia primary, shule ya msingi, mahali popote tunaimba maisha yetu katika jamii yetu. Sanaa ni maisha. Huwezi kumtenganisha Mtanzania mtu wa kawaida na sanaa, lakini kuimba hiyo haimpi sifa. Nasema huyu sio msanii, hana vigezo vya kuitwa msanii, hatumtambui. Na katika hili baraza nasema hivi, kwa sababu mimi ndio mzungumzaji wa baraza, msemaji wa taasisi hii, mtu yoyote, taasisi yote, au kwa namna yote atakayefanya kazi naye Amber Ruty, kazi ya sanaa, kwa sababu sisi tumepewa mamlaka ya kusimamia sanaa na wasanii, kazi ya sanaa, sheria itachukua mkondo wake. Hatutasita kumchukulia hatua huyo ambaye anafanya kazi, ambaye nimemkana hapa, na imani kwa tabia ile, kwa klipu zile, Amber Ruty mzazi wake wa kumzaa aliyembeba tumboni miezi 9, kwa kuona vile vitu kwenye mtandao, anaweza akasema ingewezekana kibiolojia huyu ningesema si mtoto wangu. Naangalia kwa sababu na mimi ni mzazi vile vile, naangalia uchungu mzazi anaopata akiona mtoto wake vitu vya ajabu vya ajabu vilivyopitiliza, hata siwezi kuvitaja. Maana Uswahili tunasema ashakumu, lakini hata hiyo ashakumu huwezi kuvitaja. Nasema ndio maana kama mzazi angetamani asiwe mtoto wake. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu mtoto akifanya vizuri, akipata sifa, akileta sifa, akiletea nchi sifa kwa namna yote ile, mzazi anasimama kifua mbele na kusema huyu ni mtoto wangu. Anajivunia mtoto wake kwa malezi aliyotoa. Ndio maana anadiriki kusema kwamba mzazi wake pale alipo anajutia hata huyu Wema. Niseme tu hata ile kuomba radhi pale haitoshi. Na kukumbusha tu jamii kwamba Wema alipatikana umaarufu wake kupitia program za baraza ambazo tunatoa baraza, tunatoa vibali, waendeshaji wa masuala ya ulimbwende, ndipo alipo umaarufu uliponania hapa. Kwa hiyo nazungumza nikisema kwamba baraza kwa kutoa vibali au serikali ina mchango kwa huyu msanii, na ndio nasema kwamba sio mara ya kwanza wala mara ya pili. Nasema hii ni makusudi kabisa, na anajua kwamba anajidhalilisha yeye mwenyewe, anamdhalilisha mzazi wake, anadhalilisha wadogo zake, ndugu zake, ukoo wake, lakini hatunadhalilisha sisi sote kama Watanzania, kwa sababu yale mambo yanafanyika faragha huko ndani. Nitoe mfano tu ambao mara nyingi nikizungumzia swala hili napenda kuliweka wazi kabisa. Hawa ni wasanii wamefanya vile, lakini ile sio kazi ya sanaa. Kwa hiyo kwa sababu sio kazi ya sanaa, Lakini hawa ni wasanii, ina maana kuna sheria zingine zinazosimamiwa na mamlaka zingine zinachukua nafasi yake. Kwa nini nasema hivi? Nitolee mfano wa masuala ya ndoa. Kuna sheria ya ndoa. Mimi sio mwanasheria, lakini kwa ujumla wake nafahamu kwa sababu ni mzazi na niko kwenye kuna mambo hata kama umefanya wewe umeoa kihalali, kiutaratibu, kwa sheria za ndoa, lakini kuna mambo hata kama umeoa huwezi kuyaweka hadharani. Ni mambo ya huko ndani. Yale mambo ya faragha, hata kama una ndoa na binti ya mtu au huyu binti ana kijana wa mtu, kwa sababu kama umeolewa au umeoa, ukayatoa katika muktadha ya ndani ukayaweka hadharani, utakuwa unavunja sheria zingine. Na ndicho kilichofanyika hapa. Hawa ni wasanii, lakini ile sio kazi ya sanaa, wamevunja sheria zingine. Na inakuja inaleta taharuki kwa sababu wao ni wasanii na hususan watoto wanawaangalia kama mfano wa kuigwa. Wema akifanya kitu chochote watoto wataiga. Yote akifanya kitu chochote, mnakumbuka watoto ni rahisi sana kuiga, lakini ina athari kimaadili. Kama ni inavunja umaadili, mnasikia kuna nyimbo zingine watoto wanaimba tu, wanaimba tu. Na ndio maana nasema hivi, baraza tutaendelea kusimamia sheria, kanuni na taratibu katika eneo la maadili. Niseme tu kwamba sheria yetu, kusema ukweli, katika hili sheria yetu ni ya miaka 34 iliyopita na mazingira sasa hivi, ndio maana naomba sana, yani tufikie hatua tuihuishe au tuiondoe kabisa, tuwe na sheria mpya yenye kusimamia swala la maadili kwa ukali wake wa hali ya juu, kwa sababu tunaangalia kizazi cha sasa, tunaangalia watoto wetu, kwa sababu yanayofanyika unasema hivi, mimi ni mzazi, mtoto wangu kesho ataangukia wapi? Mtoto wangu atakuwaje? Kama watu wanaotarajiwa wao kioo cha jamii ndio hivi. Kwa hiyo sio swala la mchezo mchezo. Nasema nachukua hatua hii, nachukua nafasi hii kilaani kitendo cha, na sio hawa tu, wapo wengi sana. Lakini na imani kwa njia moja nyingine, mamlaka zingine zitatukaribisha sisi baraza tuweze kutoa hoja zetu katika hili, na mamlaka zingine zichukue hatua, na sisi baraza tutaendelea kuchukua hatua. Nilikuwa nalaumiwa sana wakati nikichukua hatua kali tu kwenye program, sio hili tu, kwa sababu ya mambo yanayoendelea bila ambayo hayafuati sheria, kanuni. Lakini cha ajabu, wengine walikuwa ni wazazi, wengine walikuwa ni watu wana nafasi sana, wanasema mnawaonea wasanii. Nani anamuonea msanii? Msanii uvute bangi, utumie madawa kulevya, alafu useme kwamba sheria zingine. Hata katika masuala madawa kulevya walichukuliwa hatua na sheria nyingine, sio sheria ya sanaa. Kwa hiyo niseme tu wasanii wasijisahau sana. Kuna sheria ya makosa mtandaoni ambayo inasimamiwa na itachukua hatua yake kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu.